Urusi imekana taarifa ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana huko nchini Ukraini ambako waliweza kuwasili katika nchi hiyo na kujiunga na jeshi la Urusi. Basi karibu sana, pia utafahamu kiundani kabisa katika taarifa hii kuhusu uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini huko nchini Urusi. Msemaji wa Kremlin wa kuitwa Dmitry Peskov tarehe 10 Oktoba alitupilia mbali taarifa za wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana nchini Ukraini na kuambia waandishi wa habari ya kwamba ni habari nyingine ndogo tena ni feki. Mapema mwezi Oktoba, waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong Hyun aliwaambia wabunge kuwa Korea Kaskazini huenda ilikuwa na mpango wa kupeleka vikosi vyake nchini Ukraini kupigana kando na Urusi. Na alipoulizwa kuhusu ripoti ya hivi karibuni ya vyombo vya habari vya Ukraini ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini waliuawa na kujeruhiwa karibu na eneo la Donetsk lililonyakuliwa na Urusi, Kim alisema kuwa kuna uwezekano mkubwa pia ni kweli. Kundi hilo la wanajeshi wa Korea Kaskazini liliwasili eneo linaloshikiliwa na Urusi nchini Ukraini kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wenzao wa Urusi. Shirika la Interfax Ukraini lilisema hivyo tarehe 4 mwezi huu likinukuu chanzo cha ujasusi wa jeshi ambako pia watu takribani 6 waliripotiwa kuuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio la kombora. Moscow na Pyongyang zimeongeza kina ushirikiano wa kijeshi wakati Urusi ikitafuta silaha na usaidizi mwingine katika vita vyake vya kiwango cha juu dhidi ya Ukraini. Katika wiki za hivi karibuni, madai ya uwepo moja kwa moja wa Korea Kaskazini nchini Ukraini pia yamekuwa yakiongezeka zaidi. Naye Limi Eyure Churi ambaye ni profesa katika taasisi ya uchunguzi wa Mashariki ya Mbali mjini Seoul ameliambia shirika la habari la AFP ya kuwa kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kunaweza kutazamwa kutoka Pyongyang kama fursa ya wanajeshi wake kujifunza namna ya kushughulikia silaha tofauti na kupata uzoefu halisi wa kupambana na vita duniani. Hiyo inaweza hata kuwa sababu ya kuendesha gari nyuma ya kutuma wanajeshi wa Korea Kaskazini kuwapa uzoefu tofauti na mafunzo ya wakati wa vita. Na pia kumekuwa na ripoti za wafanyakazi wa kijeshi au polisi wa Korea Kaskazini wanaosafiri kujiunga na juhudi za ujenzi mpya huko Donbas mwanzoni mwa mwaka 2023 na walipanga kutuma wakufunzi wa kijeshi mwezi Julai mwaka huu. Inakumbukwa pia nchi hizo mbili zilitia saini ushirikiano wa pande zote mbili wakati wa ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin huko mjini Pyongyang mapema mwaka huu, yaani mwezi wa 6 ya mwaka 2024.